Ya God ni aje basi?
Mzee unaitwa nani?
Bwana naitwa Folose.
Froze. Bwana, tumeona kichwani hapo design fulani kama style ya Harmonize.
Folose. Ya.
Wewe na Harmonize mkoje?
Ndio. Hatuna kitu. Ya, lakini ni watu ambao tunatoka sehemu moja. Ya, mimi ni Makonde. Ya, natoka Tandahimba also. Na mimi na Harmonize natoka Tandahimba, lakini vijiji tofauti. Ya.
Kitu gani ambacho kimekufanya leo udondoke hapa Mbagala Zakhem?
Kitu kilichonifanya nidondoke hapa, kwanza Mbagala ni nyumbani. Mbagala ni nyumbani. Kwa hiyo nimekuja nyumbani. Na hii event ni ya nyumbani. Kwa hiyo nimekuja nyumbani.
Sio kwa sababu ya Harmonize.
Ukizungumzia event hapa hii ya Sayona na event ambayo ni event ambayo nazungumzia Harmonize, sio unanielewa? Yani ukizungumzia kwamba event ya Sayona ni event ambayo ya Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja nimekuja kwa ajili ya Harmonize, ya event hapa ya Harmonize.
Yes, tumeona Harmonize wakati anaingia hapa ulimsemesha, lakini design fulani kama amekwambia nisubiri baadaye.
Yeah. Yeah.
Una mpango gani wewe na Harmonize?
Issue yangu niongee naye yale ambayo mimi nilionayo, ndio issue yangu ya anafanya.
Unaimba? Unatamani kuwa katika kundi la Konde Gang kwa sababu nimeona unamfuata Harmonize kwa staili kama vile unahitaji na wewe uwe kwenye party ya Konde Gang.
Yeah, kitu kama hicho lazima niwe nacho kwa sababu yule ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo unavyomuona amefocus kufikia hatua hii hapa, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho hata mimi kinanihamasisha niweze kumfuata na niwe karibu naye. Yeah, aweze kunipa nafasi niweze kuwa hivyo, yani niweze kuimprove yani.
Sababu pekee ambayo imekufanya umfuate Harmonize ni kwa sababu tu unatoka Tandahimba. Tukumbuke mkoa wa Tandahimba na Mtwara kwa ujumla kuna wasanii wengi sana wa kuimba.
Ndio.
Unafikiri kigezo chako wewe cha kumfuata Harmonize kwa sababu tu mnatoka mkoa mmoja?
No. Kigezo ni kwa sababu Harmonize ni mtu wa kwanza, yani tuseme kwamba sio ni mtu wa kwanza, ni Makonde wa kwanza ambaye ameonyesha mfano mkubwa sana. Yani kama unavyochukulia Diamond Platnumz. Yeah, ni msanii ambaye ameonyesha uwezo mkubwa. Kwa Harmonize ni mtu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kupitia pande za Mtwara. Umeona? Kwa watu wa Mtwara tunamwangalia Harmonize kile anachokifanya. Na sisi tunamwombea dua kwa kile anachokifanya, azidi kufanikiwa ili sisi tuweze kuhamasika kama hivi. Ikitokea event kama hii hapa tuweze kuja kwa nguvu, yani kujikuta kwamba tunaenda nyumbani na tunaenda tunamfuata mwanetu wa nyumbani. Yeah man.
Unafikiri Harmonize, nimesikia hapo umemtaja Diamond Platnumz.
Yeah man.
Unafikiri Harmonize amemzidi chochote Diamond? Wewe kama shabiki wa Harmonize, wewe ni kama mtu ambaye unatoka Tandahimba.
Yeah. No, sikiliza niseme ukweli ama niseme kitu ambacho kipo clear. Mziki ni mziki, tuache ubaki uwe kuwa ni mziki, lakini anayefanya kazi ndo anaonekana kwa watu. Tuishie hapo kwa hilo neno.
Bado hujajibu swali. Watazamaji sasa hivi wanatamani kupata jibu kutoka kwako.
Yeah.
Umepewa sasa hivi namba 2 kati ya Diamond na Platnumz na mtu mmoja anatakiwa awe namba 1.
Yeah. Na Harmonize.
Yes.
Unaweza kumsimamisha Harmonize kwa sababu ukiangalia Harmonize ana miaka michache, lakini yani kwamba ukiangalia level yake aliyokuwa nayo, ukiangalia ukilinganisha na miaka yake aliyokuwa nayo kwenye game ni tofauti. Yeah, tofauti kabisa na Diamond Platnumz. Yeah, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wa kitambo ana miaka mingi kwenye game. Kwa hiyo huwezi kumfananisha ni mtu ambaye ana miaka 5 kwenye game ama 6 kwenye game na kwa uwezo aliokuwa nao. Umeona, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia unaweza ukasema kwamba Harmonize yuko juu kuliko hata Diamond Platnumz, hata ukiangalia kwenye performance ambazo zimefanyika. Yeah.
Kuna staili nyingi sana za kusuka, lakini wewe ukaamua kuchagua staili moja ambayo inafanana na Harmonize.
Yeah. Yeah.
Hivi unafikiri kwa staili hiyo ambayo umesuka, unafikiri Harmonize anaweza akakupokea tu kirahisi rahisi kwa sababu umeiga staili yake?
Okay. Mimi sijasuka eti kwa sababu nimemwona Harmonize amesuka. Na ingekuwa kwamba nisuke kwa sababu Harmonize amesuka hivi, basi hata mimi ningesuka nywele nyeusi. Lakini mimi bado nimesuka nywele nyeupe. Kwa sababu gani? Utofauti upo lakini haupo. Umeona? Tunafanana kama unavyosema. Kitu kikubwa kilichonifanya mimi nisuke hivi, nimependa hii style na nina style nyingi sana ukiachana hii. Yeah.
Unafikiri Harmonize amepatia kuoa mwanamke wa kizungu na sio mbongo?
Of course amepatia.
Kivipi?
Kwa sababu kitu yani ukiangalia mzungu ni atabaki kuwa mzungu tu na mbongo atabaki kuwa mbongo tu. Yeah.
Wazungu wanasema hakuna mtu hakuna mtu ambaye amekamilika katika hii dunia.
Yeah.
Yes. Wewe unafikiri Harmonize makosa yake ni yapi? Kitu gani ambacho yeye hajakamilika? Harmonize.
No, sio kwamba hajakamilika. Na kama hajakamilika basi Ni kauli ni ile ile kwamba hakuna aliyokamilika. Si unaelewa? Makosa yapo, yatabaki, yatakuwepo, lakini pale tunapoona tunaona kwamba Harmonize amekamilika. Na kama makosa yapo basi anajua yeye, sio mimi.
Neno moja kwa Harmonize.
Neno moja namuombea kwa Mungu azidi kupambana na angalie vipaji ambavyo vinatoka Mtwara. Yep.
Asante bro.
Okay, poa bro.
Okay. Dakika zimetosha. Umepiga.
Iwe moja, si ndio? Kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi katika jitihada za kumpigia kura, za kumwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, wabunge wote wa CCM pamoja na madiwani wa CCM. Japokuwa leo ni Chinga Day, ni Konde Gang Day, hakikisheni wazee wa Kilungule mnampigia kura Mkubwa Fella bwana, mpigeni kura bwana. Lakini imekuwa bahati kupata uwepo wa baba yangu, baba yetu Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kiukweli hii ni Tanzania ya kijani, na sisi vijana wote tarehe 28 tuna kazi moja tu ya kumchagua Dr. John Pombe Magufuli na wabunge wote wa CCM. Sasa niwaambieni kitu Mbagala, niwaambieni kitu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa ameninong'oneza, ameniambia Harmonize, unapokuja hakikisha unakuja na mavazi mawili, kwa sababu wewe utapanda utasalimia watu, alafu listi ya wasanii itaendelea, alafu wewe utakuja kufunga baadaye saa 12 kamili. Tunaimba mpaka saa 12:30 leo, si ndio? Wangapi uko tayari kwa ajili ya Ibra? Weka mkono hivi juu. Wako tayari kwa ajili ya Country Boy? Mkono hivi juu. Wapo tayari kwa ajili ya Moni Centrozone? Mkono juu. Kwa ajili ya Kili? Mkono juu. Chidi, Country Boy, Shalo Mwamba. Kuna wasanii wengi sana backstage. Mimi nimepanda kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi kuwasalimia, niwapishe watu wa perform, alafu mimi nitakuja kufunga. Lakini sasa naomba kitu kimoja. Tumekaa chini sasa hivi kwa sababu hizi ni protocol. Mheshimiwa Rais wetu mstaafu yuko pale, lakini sasa mheshimiwa akiwa na chanja mbuga, si tuna inuka alafu tuonyeshe watu kwamba this is Chinga Day na hii ni Mbagala Zakhem. Tulijana tukaimba ngoma zote. Mimi nita perform ngoma 51 leo hapa kwenye hii stage. Seven, hivi una ngoma gani? Ngoma gani ambayo unahisi kabisa kwamba ikipigwa hapa Temeke nzima itasisimka? Seven top 10. Twende Seven. Hey, njia ngumu nilizopita mkanipa na jina mkasema niitwe. Hey, sijasikia. Kama unampenda Magufuli ni. Hey, sijasikia. Kama unapenda CCM ni. Sijasikia. Kama unampenda Kikwete ni. Mimi niko na nyinyi hapa mpaka saa 12 jioni na nusu. Acha ratiba endelee, nitarudi. One love. Okay.